Yes bana, matamasha mawili makubwa yameweza kufanyika ambapo moja lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024, ambalo ili ni tamasha lilikuwa likiwahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ambalo lilipatia jina moja tu la Simba Day. Moja kati ya tamasha ambalo lilifana kinoma noma na tuliona burudani ya kutosha kutoka kwa msanii Alikiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava, ambaye alikuwepo na jukumu la kuhakikisha kwamba katika upande wa burudani anaitoa ile burudani iliyotukuka. Sasa ni moja kati ya matamasha ambayo yalikuwa na mambo mengi, lakini pia zile ratiba ziliweza kufuatwa kwa asilimia zote, na mwisho wa siku tukaenda kuishuhudia ile mbungi ambayo ilifanyika kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya APR kutoka kule nchini Rwanda. Sasa tarehe 4 siku ya Jumapili mwezi wa 8 mwaka 2024, watani wa jadi wa wekundu wa Msimbazi Simba, anazungumzia Young Africans, nao wakashuka dimbani kupitia uwanja ule ule ambao waliutumia wekundu wa Msimbazi Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo napo ni sherehe ambayo ilifana kutokana na wingi wa watu ambao walifanikiwa kukata tiketi na kuweza kujisogeza kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Huku katika upande wa burudani, msanii Harmonize ndiye alikuwa na jukumu kuhakikisha kwamba mashabiki wa Young Africans hawaboeki kutokana na wao kukaa kwa muda mrefu kusubiria ile mechi ambayo ilitarajiwa kuweza kufanyika kati ya Young Africans dhidi ya Red Arrows kuelekea msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa zote zimetamatika na mambo mengi yameendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini moja ya debate kubwa ambayo sasa hivi inaendelea kuzungumzwa kwamba ni nani ambaye aliua kinoma noma kwa haya matamasha yote mawili, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa Young Africans. Na debate hizi hapa zimekaa katika upande tofauti tofauti. Kuna wale ambao wamezua mjadala kuhusiana na performance ya msanii Alikiba, lakini pia na performance ya msanii Harmonize ambaye ndiye alikuwepo ni main artist kupitia shughuli ya wananchi ambayo imefanyika kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nani ameua, Alikiba ama Harmonize? Huu ni mjadala ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii, ambapo wengi bwana, kwa mujibu wa comment kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment, wengi wameonekana kumpongeza Alikiba kutokana na performance kali kuweza kuifanya kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kuna comment ambazo zinaonekana zikiwa zinamkosoa msanii Harmonize kutokana na arrangement yake ya show, jinsi ambavyo alikuwa akiendesha show yake. Ni kama vile wengi wanaamini kwamba tempa kwa msanii Harmonize ilikuwa kubwa sana, kiasi kwamba kushindwa kujizuia na kupelekea kuharibu show kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kwa upande kwa wale walimwengu ambao wamekuja kutoa mijadala yao kuhusiana na performance kwa wasanii ambao walikuwa wanatazamwa sana kupitia matamasha haya mawili. Upande wa wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa ni Alikiba, msanii ambaye alikuwa ndo main artist, lakini kwa upande wa Young Africans Harmonize ndiye alikuwa main artist kupitia shughuli nzima kuhakikisha kwamba wananchi wanatoka wakiwa na furaha. Lakini ukiachilia mbali jambo hili hapa, mjadala mwingine ambao ulikuwa ukizungumzwa ni kuhusiana na ratiba kufuatwa kupitia matamasha yote mawili. Inaonekana kabisa kupitia zile comment ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakikosoa ratiba ambayo imepangwa na Young Africans, ratiba ambayo inaonekana ilikuwa na mambo mengi sana, yani ma MC wameshindwa kucontrol na kubagain ile timetable na ratiba kwenda kama vile ambavyo imeweza kupangwa. Ukiachilia mbali mambo kwa upande wa Young Africans yamekuwa mengi, vitu ambavyo watu wengi wamekuja kukosoa vikali na kudai kwamba vimechelewesha bure muda, ikiwemo issue ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki kuvalishana jezi. So kulikuwa kuna mambo mengi ambayo alikuwa akiendelea kupitia dimba la Benjamin Mkapa na kupelekea sasa muda kutumika mwingi na wengi kwenda mbali zaidi na kudai kwamba Young Africans kwenye issue ya muda ama kwenye issue ya kufuatilia ratiba walifeli kwa namna moja ama nyingine, tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba ambapo walionekana kuzingatia kitu ambacho kinaitwa muda na tamasha lao kufanyika kwa muda ambao ulipangwa na Na mashabiki wakienjoy kutazama vitu vyote kwa wakati ambao umepangwa. Yaani walifanikiwa kuenjoy burudani ya muziki, ratiba ya kutambulishwa wachezaji, bila kusahau ile mbungi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu. Nazungumzia ile mechi ya kirafiki baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya APR kutoka kule Rwanda. So walishuhudia kutazama vyema kabisa, tofauti kwa watani wao wa jadi Young Africans ambapo iliwalazimu bwana utumike muda mwingi, na tuliona baadhi ya mashabiki ambao wanakaa mbali waliweza kutoka taifa huku mechi ikiwa inaendelea, ikiwa kipindi cha kwanza tu cha mchezo, mashabiki walionekana wakiwa wanatoka kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. E bana, haya ni makubwa ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Midahalo, ni nani ambaye ameua kupitia matamasha haya mawili? Ni tamasha gani ambalo lilikuwa bora? Huu ni moja kati ya mijadala ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kutuandikia maoni yako kupitia uwanja wa comment hapo kwamba ni tamasha gani ambalo lilikuwa bora, tamasha la tarehe 3 ambalo lilikuwa likiwahusu Simba Sports ama tamasha la tarehe 4 wiki ya Mwananchi. Tuandikie maoni yako hapo, afu tutakuja kusoma kwa yale ambayo umetuandikia.